Mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview ambayo tunafanya kutokea hapa jijini Dodoma. Kwanza kabisa nipeleke shukrani zangu kwa mpiga picha wangu pamoja na anayefanya sauti hii na kufikia, Ila Daud nyuma ya kamera. Tunafahamu tumekuwa tuna kipindi cha miezi miwili ambacho kimekuwa kina harakati nyingi sana za siasa. Tumeona kampeni za uchaguzi zimefanyika, na mwisho wa siku wanasema kwamba kwenye mashindano yoyote kuna mtu anashinda na kuna mwingine anashindwa, na hatimaye chama kikongwe kwa muda wa miaka 50 iliyopita, Chama cha Mapinduzi CCM kimefanikiwa kupata ushindi ambao unaingia kwenye historia toka kuanza vyama vya siasa mpaka kufika hapa, kwa kupata mgombea urais ambaye ameshinda Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia wabunge wengi wamejitokeza kutoka Chama cha Mapinduzi. Lakini leo nipo na mmoja wa makada wa chama hiki ambaye yeye alitia nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Siha katika mkoa ule wa Kilimanjaro. Labda swali langu la kwanza kabisa ni nataka nifahamu, wewe ulitia nia katika kugombea kule, vipi mzee, ulikuwa wapi?
Ya kwanza ni shukuru Global TV kwa kunialika katika exclusive interview. Majina yangu naitwa Dr. Godwin Ludwig Mahim. Ni mchumi lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi na mdau wa maendeleo. Ni kweli swali lako kama ulivyouliza kwamba nilitia nia, ni kweli nilitia nia, na kwa taratibu za Chama cha Mapinduzi, kikiwa ni chama cha mfano duniani na chenye demokrasia ya dhati kwa wana CCM, kiliweka utaratibu maalum namna gani wana CCM wanaweza wakajitokeza kutia nia katika nafasi ya uwakilishi wa wananchi katika majimbo, katika ngazi ya udiwani, lakini pia hata katika ngazi ya nafasi ya urais. Kwa hiyo mimi kwa kipindi kile tulipokuwa tumeingia kwenye zoezi la kutafuta sasa wawakilishi kwa maana ya nafasi ya wabunge, nilitia nia, na kwa mujibu wa taratibu zilikuwa ni hatua za kwanza kuonyesha nia kwamba nina dhamira njema ya kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya kutetea wananchi bungeni wa jimbo langu. Lakini pili, ilikuwa inazingatia sasa taratibu nyingine za kidemokrasia, za kikanuni, za kiutaratibu kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kwamba mchakato ule ulikuwa unapitia hatua ya kura za maoni baada ya kujaza, lakini baada ya hapo unapitia vikao mbalimbali mpaka kufikia jina la mgombea mmoja kuteuliwa. Na kimsingi katika jimbo la Siha tulitia nia watu 39. Lakini katika watu 39 wote tulikuwa tunajua kuna mgombea mmoja atakayeteuliwa na chama. Kwa hiyo baada ya lile zoezi na vikao vile vyote kupita, basi Chama cha Mapinduzi kwa utaratibu wake makini, kwa mujibu wa vikao halali, ikawa imerudisha jina la ambaye kwa sasa ndiye mbunge wetu wa jimbo la Siha, Mheshimiwa Dr. Godwin Alois Mollel. Kwa hiyo baada ya jina lile kutoka la mgombea, sisi wote tukalazimika, na mimi kwa sababu nilikuwa nina kamati kubwa, nilikuwa na wafuasi wengi nyuma yangu, lakini nilikuwa nina jopo la vijana ambao wananiambia, Dokta, nenda, unaweza ukatusaidia kutatua changamoto mbalimbali. Baada ya kuteuliwa yule aliyeteuliwa ambaye ndio mbunge wetu kwa sasa, nilivunja kambi zote na tukakubaliana na wenzetu kwamba sasa kazi yetu ni moja, kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi.
Kwa ufupi sana, wapo baadhi ya wagombea waliopo ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ule mchakato jinsi ulivyoendeshwa. Unajua awali miaka ya nyuma CCM ilikuwa inaendesha kura zake za maoni za ndani kwa kutumia wanachama wote, na mwaka huu tumeona walitumia wajumbe wachache mpaka wajumbe wakapata umaarufu sana. Wewe kama mgombea, unadhani ama unaona mfumo huu uendelee kutumika ama urudishwe ule wa zamani, kwa maoni yako?
Ya, kwa maoni yangu mimi kwanza niseme utaratibu uliotumika mwaka huu bado ulikuwa ni mzuri. Nilijaribu kufikiri kwamba wagombea waliojitokeza kwenye majimbo walikuwa wengi sana, na kama tungetumia mfumo wa kura za maoni za wana CCM, zoezi hili lingekuwa gumu sana. Miaka ya nyuma pia tukumbuke kwamba mwamko wa kuwasukuma au kuwafanya wana CCM kujitokeza kugombea nafasi za uongozi ulikuwa sio mkubwa sana, na kwa namna hiyo idadi ilikuwa chache. Utachukulia kwa mfano kuna majimbo wamejitokeza watu 100, 200, watu 180, watu 86, kwetu tulikuwa 39. Ungechukua mchakato wote wapite kwenye kura za maoni za wana CCM, nafikiri zoezi hilo lingekuwa ni gumu sana. Lakini ninadhani Chama cha Mapinduzi kwa sababu kimeona pia changamoto zilizojitokeza katika kipindi hiki, lakini na manufaa ambayo yamejitokeza kupitia vyombo Husika, kuna maboresho yatakayoendelea kufanyika katika kipindi ambacho tutakuja tena kwenye uchaguzi pengine mwaka 2025. Na kwa kuwa mimi pia sio msemaji wa Chama cha Mapinduzi, mengine tutayapeleka kama mawazo yetu kwa viongozi wetu wayapime na kuona kwamba je, katika kuboresha kipindi kijacho nini kifanyike. Lakini kwa mwaka huu utaratibu ulikuwa ni mzuri na kutumia utaratibu wa wajumbe mimi nadhani ilikuwa ni wakati sahihi, na kwa kutumia pia nafasi ya wajumbe walitumia haki yao ya kikatiba na mamlaka waliopewa ya uwakilishi katika kuhakikisha kwamba tunapata wagombea wazuri. Na ndio maana katika historia tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi, ndo mara ya kwanza Chama cha Mapinduzi kimeshinda majimbo mengi na kupata wabunge wengi kuliko kipindi kingine chochote.
Kwenye michakato mingi ya kura za maoni, kwa ufupi sana inataka uniambie, wagombea wengi wamekuwa wakishindwa, walikuwa wana move kwenda vyama vingine ama wanazira. Kuna matokeo matatu: mmoja anaenda chama kingine, au mwingine tu anazila anaamua kufanya shughuli zake zingine, lakini mwingine anabaki kwenye chama anafanya mapinduzi baridi ndani ya chama kumshambulia mgombea aliyopita. Je, we baada ya kushindwa ulifanya kazi gani kubwa hasa katika chama chako?
Ya kwanza niseme ulilolisema huwa linajitokeza, lakini kwa upande wangu mimi kama nilivyosema, kama mwanachama mtiifu wa Chama cha Mapinduzi, baada ya kuwa sikuwa niliyeteuliwa kugombea nafasi ya ubunge na tukawa tumempata mwenzetu, niliamua kuingia moja kwa moja kwenye kazi tuliyoagizwa na Chama cha Mapinduzi kupitia kiongozi wetu Dr. John Joseph Magufuli, katibu mkuu wetu Dr. Bashiru, na maelekezo tulikuwa tunapewa na katibu mwenezi ndugu Humphrey Polepole kwamba sasa kazi ni moja, ni kukinadi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na mimi na wale wote waliokuwa wananiunga mkono niliwaambia kazi ni moja, kukipigania Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda. Kwa hiyo niliamua kuunganisha nguvu kwa wana CCM na wana CCM wengine kufanya kampeni ya kukinadi Chama cha Mapinduzi katika mikoa kadhaa ndani ya taifa letu. Nilishiriki baadhi ya vikao na mikutano ya hadhara ambayo alifanya Mheshimiwa Rais kwa mikoa kadhaa ndani ya taifa letu, lakini nilishiriki pia kampeni katika mkoa wa Kilimanjaro kwa sababu mimi natokea mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pia nimeshiriki kamilifu katika jimbo la Siha ambako ndiko ambako na mimi nilikuwa nina wafuasi wengi ambao wangeweza kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Lakini kama haitoshi, kama unavyojua ilani ya CCM na hususan katiba na kanuni za Chama cha Mapinduzi zinazungumza vizuri kwamba vijana ni walinzi wa Chama cha Mapinduzi. Tulishuhudia Mheshimiwa Rais, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, wakati mwingine akikashifiwa na wagombea wa vyama vingine ambavyo sitaki kuvitaja kwa sasa. Kwa hiyo sisi kama vijana, kwa kutumia kanuni na taratibu zetu na nafasi yetu katika Chama cha Mapinduzi, tulikuwa tuna wajibu wa kujibu hata hoja za wapinzani ambazo tunadhani mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya urais anayo majukumu mengine ya kueleza Watanzania. Kwa hiyo kwa kupitia ile nafasi nilipata pia nafasi ya kuwa mwanzilishi wa jukwaa la CCM tena 2020 ambalo limefanya kazi kubwa sana likiwa na majukumu makubwa matatu au manne. Jukumu la kwanza lilikuwa ni kuwaelimisha Watanzania juu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025 ambayo ndio imetupa ushindi mkubwa, lakini pia kuwaambia ni nini kimefanyika kwa miaka mitano iliyopita ambacho rais wetu Dr. John Joseph Magufuli ametekeleza toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Tunashukuru Mungu kwamba katika kufanya hivyo Watanzania wameielewa sana ilani ya CCM ambayo kimsingi katika ibara ile ya 9 ya mwisho au sura ya 9 inazungumzia ndio mkataba sasa kati ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake na wananchi.
Kilikelezeka kwa nguvu. Nataka nirudi katika mkoa ambao umetokea, mkoa wa Kilimanjaro. Toka kwanza vyama, siasa za vyama vya upinzani mwaka 95, vyama vya siasa, vyama vingi. Imeonekana mkoa ule kulikuwa kuna changamoto sana ya kupata majimbo, hasa jimbo la Moshi mjini. Labda mtazamaji angependa kujua nini siri ya mafanikio ya mkoa wa Kilimanjaro kwa kipindi cha uchaguzi wa mwaka huu 2020. Nini siri yake? Kwa sababu tumeona kama jimbo la Moshi mjini ni jimbo ambalo limekuwa upinzani toka siasa za vyama vingi vimeanza. Labda kwa hapo mtazamaji na Watanzania wangependa kufahamu mafanikio yake ni nini, ukiwa kama ni mmoja kati ya vijana ambao kwa historia yako ya nyuma na kufahamu vizuri umetokea kwenye chipukizi. Nini mafanikio ya mwaka huu na nini mlikuwa mnafeli huko nyuma?
Nashukuru sana, na kama ulivyosema ni kweli mimi ni miongoni mwa vijana ambao katika mkoa wa Kilimanjaro nimeshiriki kwenye harakati za kukipigania Chama cha Mapinduzi tangu mwaka 1995 ambako ndio ulikuwa mfumo wa vyama vingi umeanza. Siri kubwa ya kwanza ambayo ninathubutu kuisema kwa ujasiri Ni namna ambavyo Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli amekiunda Chama cha Mapinduzi kwa upya. Kwa miaka hii mitano Chama cha Mapinduzi kimekuwa na mabadiliko mengi, lakini kimefungua uwanja mpana wa kidemokrasia, lakini kimefungua pia uwanja mpana wa kuaminika na wananchi. Lakini jambo la pili ni namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa miaka mitano ametekeleza kwa vitendo vitu ambavyo vilikuwepo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka mitano, ambavyo kimsingi kama asingefanya vile tusingekuwa na matokeo haya. Lakini pia amefanya na mambo mengine makubwa. Ukiangalia sasa hivi taifa letu lilivyoingia kwenye mfumo wa maendeleo, miradi mikakati ambayo imetekelezwa mpaka kwa ndani ya miaka mitano taifa letu limefikia uchumi wa kati, si jambo dogo. Lakini namna ambavyo amekuwa ni mtu mwenye hofu ya Mungu na mwenye ujasiri wa kupambana na mambo ambayo ni magumu hayawezekani. Utakumbuka hata tulipata changamoto ya ugonjwa wa corona. Dunia nzima mpaka sasa hivi bado haijapata ufumbuzi, lakini Tanzania si tuko huru na corona, lakini kwa sababu tu ya kiongozi mmoja ambaye amewekwa na Mungu kwa kusudi ameweza kuleta mafanikio.
Katika pitapita zangu na fukunyuku fukunyuku, nataka ututhibitishie sasa hivi. Maana ni moja kati ya masuala ambayo alifanya tukutafute.
Ndio.
Inasemekana umechukua fomu ya kugombea uspika.
Ndio.
Sasa swali la kwanza, hivi wewe umuogopi Job Ndugai?
Ndugu mtangazaji, kwanza niseme jambo moja kubwa. Nikiri, ni kweli nimechukua fomu ya kunia kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vitu gani vilinisababisha niweze kuchukua? Jambo la kwanza serikali iliyopo, lakini na Job Ndugai, Mheshimiwa Job Ndugai mwenyewe ambaye ni spika wa bunge ambalo limemaliza muda wake, bunge la 11, wamekuwa ni viongozi vinara waliofanya mambo makubwa na mazuri katika historia ya taifa letu. Lakini pia wamekuwa mstari wa mbele kutuambia vijana, mnapaswa kuwa na moyo wa kuthubutu hata katika yale ambayo mnaamini hayawezekani. Na mara nyingi Job Ndugai amekuwa pia akisema kwamba vijana wengi wana uwezo mkubwa lakini hawajionyeshi kwamba wana uwezo. Kwa hiyo mimi jambo la kwanza niseme, sitaki kusema kwamba simuogopi au namuogopa, ila ninamheshimu sana baba yangu mpendwa Mheshimiwa Job Ndugai kama menta wangu kisiasa lakini kiongozi wangu wa kisiasa pia. Lakini pia kwa jinsi ambavyo amekuwa miongoni mwa viongozi waliotupa chachu vijana, na mimi nilipotafakari na kutizama zile sifa za anayetakiwa kugombea nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kimsingi nilipojikagua niliona ninatosha. Na kwa namna hiyo nikaona kwa nafasi yangu kama kijana na nafasi ambayo nimetiwa moyo na viongozi waliotutangulia ambao ni wazee wetu na ambao wapo pia kwenye nyadhifa zao mpaka sasa, kwa kuendelea kutuhamasisha, nikaona pia bado ninayo nafasi kubwa ya kuonyesha kwa dhati kwamba ninayo nia ya jambo hilo. Sasa inawezekana kwamba kwa sasa isiwe ni wakati sahihi, kama ambavyo wengine wananiambia dokta, tunaona ndio wakati sahihi, wengine wanasema si wakati sahihi, lakini barabara unapokuwa unaiona leo inapitika, ujue kuna mahali ilianza kuchimbwa na leo barabara ile inapitika. Kwa hiyo inawezekana kama si leo basi itakuwa kesho. Kwa namna hiyo nimefanya hivyo kama sehemu ya kutimiza haki yangu ya kikatiba kama kijana, lakini pili, kuitikia wito wa viongozi wetu wanaotuhamasisha vijana kujitokeza, na kwa kuwa sifa tunazo na uwezo tunao, nikaona na mimi niweze kujitokeza. Lakini jambo la tatu ni kuendelea pia kuwatia moyo viongozi wetu kwamba kuna vijana ambao wamewatengeneza, na kama nilivyosema Chama cha Mapinduzi kinatengeneza vijana wengi na vijana wasomi pia, kwamba na mimi kwa kutia nia kugombea nafasi ya uspika ambako ni nafasi kubwa katika taifa letu, ninaamini pia itanipa changamoto pia ya kuendelea kujifunza mambo mengine mengi zaidi. Kwa hiyo nina imani kama Chama cha Mapinduzi kitaona ni wakati mwafaka, basi nitateuliwa. Kama si wakati mwafaka, bado yule atakayeteuliwa kama kijana, siku zote za maisha yangu kisiasa nitaendelea kumheshimu na kumuunga mkono kwa namna yoyote na kukitumikia chama changu cha Mapinduzi kwa uaminifu mkubwa pasipo kutetereka.
Kwenye maisha kuna mambo yanatokea surprise. Mara pap umeangusha mbuyu, umekuwa spika. Katika kanuni za bunge ambazo zinaendesha bunge, ni ipi ambayo unaweza kusema jambo lako la kwanza litakuwa hasa kwenye masuala ya kanuni kwenda kuyafanyia marekebisho?
Kuna baadhi ya maeneo ambayo ninayaona yanafaa kufanyiwa marekebisho, japo kwa changamoto ambazo tunazo Kwa mujibu wa muongozo wa Chama cha Mapinduzi, tangu tulipoanza zile hatua za kwanza na hata hizi kidogo, Chama cha Mapinduzi kimeweka utaratibu mzuri kwamba hatua ya kwanza ya kutia nia sio ya kujinadi. Na kama unavyojua, baada ya hatua hizi za mapendekezo, Chama cha Mapinduzi kitakuja na majina au jina la yule ambaye atakuwa amependekezwa, ambako sisi wote tunapaswa kuheshimu yale maamuzi ya vikao halali vya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu huo mchakato wa waheshimiwa wabunge wateule nao sasa hivi wanauliza uliza nani amechukua fomu, nani anakuja na nini, inawezekana nikiyazungumza baadhi ya mambo hayo hapa ikaonekana nimeanza kupiga kampeni katika harakati za kupata kura au wafuasi wengi katika nafasi zile. Kwa hiyo nipende kusema tu kwa kuheshimu maelekezo ya chama chetu cha Mapinduzi na kanuni na miongozo ambayo tumepewa, nitakuwa radhi itakapotokea neema hiyo, kama itatokea, kuweza sasa kuainisha wazi kwamba ni mambo gani ambayo nadhani kama kijana ninayaona katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yakifanyiwa kazi yataongeza kuboresha mazuri mengi ambayo yamefanywa na waasisi na viongozi waliotangulia, akiwepo kiongozi wetu mkuu wa bunge lililoisha Mheshimiwa Job Ndugai ambaye amefanya kazi nzuri sana akisaidiana na Mheshimiwa dada yangu mpendwa Dr. Tulia Ackson.
Swali langu la mwisho kabisa tukiwa tunamaliza. Tumeshuhudia uchaguzi wa mwaka huu CCM imeweza kupata majimbo mengi sana. Nazungumzia katika nafasi unayokwenda ya kuwa umeweka nia ya uspika. Na bunge kazi yake ni kuisimamia serikali. Na tunasema kwenye maisha lazima uwe una kioo cha kujitazama. Wewe kwenye ngazi ya familia kioo chako cha kujitazama ni mkeo, ndugu zako wa karibu yako, ndio wanaweza wakakutazama na wakakukosoa. Lakini katika mambo ya kisiasa na uongozi wa kiserikali, vyama vya upinzani ndio kioo cha serikali iliyopo madarakani. Sasa nini mtazamo wako? Huoni kama kukosekana vyama vya upinzani katika bunge ambalo unataka kwenda kuliongoza, serikali itakosa kioo cha kujitazama na kuweza kujikosoa katika baadhi ya mambo?
Kwangu mimi ninatizama kwa mtizamo wa tofauti kidogo kwamba Chama cha Mapinduzi kama anavyosema kinaandaa viongozi, na sio mara ya kwanza kwa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwepo bungeni bila kuwa na vyama pinzani kwa idadi kubwa, sio mara ya kwanza. Lakini ni kwa mantiki nyingine, wabunge wote ambao wabunge wateule ambao wamechaguliwa tunaamini ni wabunge wenye uwezo. Mimi kwangu ninaona katika kipindi hiki linaweza likawa ni bunge bora kuliko mabunge mengine yote yaliyowahi kutokea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kulingana kwanza na aina ya mfumo wa jinsi viongozi walipopatikana, jinsi walivyoandaliwa, lakini pia kulingana na rais mwenyewe anayeongoza nchi alivyo na maono makubwa ya utekelezaji wa hapa kazi tu. Kwa namna hiyo, kila mbunge aliyechaguliwa ana kiu ya kuhakikisha kwamba maendeleo yaliyopatikana na kule ambako kulichelewa, na hususan katika majimbo mengi ambayo yalikuwa ya upinzani, kuhakikisha kwamba yale maendeleo yaliyochelewa sasa yanaweza kupelekwa mbele. Kwa hiyo tunaamini kwamba si kweli kwamba ili bunge liwe moto lazima ndani kuwe na watu wanaotoka vyama pinzani. Tunaweza kuwa wa chama kimoja au wengi wa chama kimoja, lakini wenye mawazo mbadala yanayoweza kusukuma maendeleo ya taifa mbele. Kwa hiyo mimi ninaliona kama ni bunge litakalokuwa la mfano mkubwa na litakuwa bunge lenye changamoto nyingi, kwa sababu pia kada kubwa ya walioingia pia kule ni vijana na wana maono makubwa. Hakuna kijana anaingia kwenye nafasi ile alafu anataka kwenda kulala bungeni. Lakini pia jambo lingine kubwa naloliona itakuwa ni wakati wa kufanya wabunge wawajibike, kwa sababu unapokuta wewe ni kijana mbunge wa jimbo fulani kila siku anasimama kuzungumza swala la maendeleo ya wananchi wake, alafu wewe umelala, lazima kwa namna moja nyingine utaamka. Lakini tumejifunza katika bunge lililopita pia lilikuwa lina vurugu nyingi. Mimi binafsi ukiniuliza mchango wa wapinzani katika bunge lililopita siuoni, kwa sababu kila kulipokuwa kunafikia hatua ya kujadili mambo makubwa ya kuletea maendeleo taifa kwa maslahi mapana ya kitaifa, wakati mwingine wabunge walikuwa hawako bungeni, wakati mwingine walikuwa wanaziria bunge, wakati mwingine walikuwa wanatoka kwenye vikao vya bunge. Na kwa namna hiyo bado hata maendeleo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo ya rais, ya Mheshimiwa Rais na serikali iliyoko madarakani yametekelezeka kutokana bado na mchango wa wabunge kutoka Chama cha Mapinduzi ambao hawakuwa wengi kama watakavyokuwa bunge la 12 ambao wameleta maendeleo yenye tija kubwa katika taifa letu. Kwa hiyo ninaamini bunge hili litakuwa bunge la mfano na litaleta tija kubwa ya kimaendeleo, kwa sababu wote wameingia wakiwa na nia moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303 kuleta.